Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad khatamal anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama kwa hakika hatuna budi kumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema zake Mwenyezi Mungu alizotupa, neema ambazo hazihesabiki wala hatuna uwezo wa kumlipa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, tukitaka kuzihesabu neema za Allah, hata kama atatokea bingwa kuhesabu, hakuna atakayeweza kuzihesabu neema za Allah, wala hakuna mwenye uwezo wa kumlipa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile tumtakie rehma na amani kipenzi chetu, mwalimu wetu, mwanasayansi mkubwa, kipenzi chetu na kipenzi cha Allah azza wa jalla, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa juhudi kubwa aliyoifanya katika hii dunia kwa ajili ya kueneza kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu yangu katika imani, ama leo tupo katika ofisi yetu hii ya Almustajab, ofisi ambayo ndani yake kuna dawa za miti shamba, dawa ambazo ndani yake ameumbwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa dawa hizo ziwe ni asbabu ya kuponya maradhi kwa wenye maradhi. Kwa hiyo kuna dawa za kila aina, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba maradhi. Mungu ameleta maradhi na mitihani iko mingi sana. Moja mitihani ni hiyo maradhi ambayo iliwapata hata mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata Nabii Ayub alitikiswa kwa maradhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwisho wake ilipatikana sababu ya kuyaondoa yale maradhi. Allahu shifa, Mwenyezi Mungu ndiye mponyaji, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta sababu ambayo utatumia itakuwa ni sababu ya yeye kukuponya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameleta maradhi, lakini pia ameleta solution ya kuweza kuondosha hayo matatizo yako. Na leo tutaweza kuizungumzia dawa yetu moja hii ambayo inaitwa Saif Sharab. Moja ya sifa ya dawa hii ni dawa ambayo inatibu matatizo ya kutembewa na vitu katika mwili, matatizo ya mwili kuwaka moto, mwili kuchoka, matatizo ya wanaopata ujauzito halafu hazikai, mimba zinaharibika, waliochanganyikiwa maradhi kwa sababu ya mashaitani. Tukijumlisha hizi sifa zote, ni matatizo ambayo yanatokana na uchawi wa kishaitani au uchawi ambao unasababishwa na binadamu. Kwa hiyo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu walioathirika na matatizo kama haya, dawa hii huwa ni asbabu ya kukuondolea matatizo yako. Ikiwa una matatizo ya kuhisi vitu katika mwili wako vinatembea, mwili wako hujielewi, unahisi kutamani kupiga kelele, unahisi kama damu inachemka, unahisi mwili wako mzito, hujielewi vizuri, ujue kwamba ni matatizo ya mashaitani. Mashaitani ni maadui kwa binadamu tokea wakati wa Nabii Adam alayhi salam. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shaitani kwa binadamu ni adui aliyekuwa wazi kabisa. Kwa hiyo shaitani ana uwezo kumvaa mwanadamu katika mwili wake na akamletea maradhi, maradhi ya wasiwasi, maradhi ya hofu, dhiki ya nafsi na kadhalika. Lakini shaitani huyo huyo ana uwezo wa kuingia katika mishipa ya damu. Inna shaitana yajri min bani adam majra dam, shaitani ana uwezo wa kuingia katika mishipa ya mwanadamu ya damu na akaenda kuweka sihiri, uchawi katika mwili wa yule mwanadamu. Uchawi ule ukatengeneza efekti, madhara katika mwili wako, ukawa hujielewi elewi, unaumwa, unakwenda hospitali, maradhi hayaonekani, huoni vizuri, nuru imetoka katika macho yako, kichwa kinakuuma upande mmoja ama sehemu zote.
Unahisi vitu vinatembea tembea katika mwili, unahisi vichomi, miguu inawaka moto, ganzi kupindukia, ganzi ambayo unakwenda hospitali hakuna kinachoonekana chochote. Lakini vile vile wana vituko mashaitani ambao huwa wanatumwa kuweka uchawi katika mwili wako, wakakutengenezea hata maradhi makubwa makubwa, mathalan pressure. Leo unamkuta mtu presha imepanda tena imepanda, akienda hospitali mpaka madaktari huwa wanashangaa, kwa presha yako hii wewe sio wa kutoka nyumbani kwako kuweza kufika hapa. Lakini mtu anajikuta anakwenda hospitali, anatembea mwenyewe, majasho yamemjaa, manake yale ni maradhi ya kutengenezwa. Uchawi unaweza ukatengenezwa uchawi katika mwili wako ukakusababishia maradhi ya sukari. Unakwenda hospitali ikawa ni sukari ya ajabu ajabu, manake yani si sukari ya kawaida, mpaka madaktari wanashangaa, wanakwambia kabisa hii sio sukari ya kawaida, ama hii sio presha ya kawaida. Sasa vipi utaweza kuondosha haya matatizo yako? Ni kupitia visomo vya Qur'ani al-Karim na asbabu za dawa za mitishamba kama hizi ambazo ndani yake zimesomewa visomo vya Qur'ani na yakatajwa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya jina la Mwenyezi Mungu ni ya Nasir. Moja ya jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala ni As-Samad, mwenye kukusudiwa kwa kila jambo, alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mshirika katika ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa una matatizo ya uchawi umo katika mwili wako, vitu vinakutembea, miguu inawaka moto, dhiki katika nafsi, maradhi ya wasiwasi, hofu kila wakati, hulali usiku kwa sababu ya hofu, umechanganyikiwa akili yako kwa sababu ya mashaitani, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utatumia dawa yetu hii ya Saifu Sharab. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa shifa insha Allah. Na matumizi yameelezewa kwamba unachanganya na asali vijiko viwili, yani unachota dawa yetu hii ya Saifu Sharab unatia katika kikombe ima cha kahawa, unatia vijiko vyako viwili vidogo vile vya chai, halafu unachukua na asali unachanganya vijiko viwili, kisha unakoroga, unakunywa kwa pamoja. Unafanya hivyo mara tatu kwa siku kwa muda wa siku 7, yani asubuhi, mchana na usiku. Kutokana na visomo ambavyo vimesomwa katika hii dawa na maombo ambayo ameomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii dawa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu ataweza kukuondolea hayo matatizo yako. Kwa hiyo karibu katika duka letu, katika ofisi zetu hizi za Almustajab Tiba Asilia, kuweza kujipatia dawa kutokana na hayo matatizo uliyokuwa nayo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ataweza kukufanyia wepesi. Na kama uko mbali, basi insha Allah utaweza kuona namba zetu katika screen na utatutafuta, na kama unahitaji dawa basi utaweka oda kupitia email yetu hiyo inayopita chini, utaeleza matatizo yako. Insha Allah tutaweza kukutafutia dawa na tutaweza kukusafirishia ziweze kukufika huko ulipo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.